Dozen Selection.
You see, waambie ni nimebarikiwa sana. So naye Nenga, naye Nandy.
So, Nandy, mambo vipi?
Poa.
Bwana, umefika hapa kwa Darassa, au sio? Nataka nifahamu kipi ambacho kwanza mara ya kwanza Darassa anakupa nafasi kuwa naye kwenye ngoma moja, ilikuwaje?
Kwanza sikuamini. Mazizi Darassa ni mtu ambaye yuko very serious na kazi zake, focused na nini. Nimejua ni mtu mwenye bahati kuwa katika kumbukumbu yake album ya mwaka 2020. And trust me, tafuta ngoma tulofanya.
Okay.
It's a hit.
Tofauti na hiyo ngoma ambayo umefanya naye, ni kuna ngoma nyingine ambayo unaikubali kabisa?
Tafuta album.
Haijatoka.
No, tafuta album. That's a good thing.
Okay. Sasa imekushawishi pia nayo kuachia albamu yake mingine pia?
Yeah, mwaka kesho inshallah Mwenyezi Mungu akijalia. Unajua album ni heshima, album ni kitu kikubwa sana. Na imagine mtu ana ngoma 21. Unajua huyu anaweza kaka zake miaka miwili asitoe nyimbo, tukasumbuliwa na album tu. Yeah, ni investment kubwa sana.
Okay. Sasa Darassa, why Nandy Billnass?
Nilisema kwenye usiku mmoja kwenye maisha yangu nilipata baraka sana. Baraka sana kwa sababu kwenye usiku mmoja nilitengeneza nyimbo na Nandy, kwenye usiku mmoja nilitengeneza nyimbo na Billnass. Waliacha vitu vyao, waliacha kila kitu chao, wakaja kunipa time yangu mimi, na tulipata vitu vikubwa sana ambavyo vitaacha history kubwa kwenye maisha yangu. So hao watu mimi wananidai, sijui nitawalipa nini, lakini wananidai na naheshimu sana kitu ambacho wamefanya kwenye album yangu.
Jamani.
Okay.
Yes.
Sawa, Nenga, kipi ambacho huwezi kusahau kabisa baada ya kufanya kazi na Darassa?
Vipo vingi ambavyo, lakini kikubwa ni siwezi kusahau uzuri wa wimbo ambao tuliutengeneza usiku ule.
Oh yeah.
Hiyo mara zote itabaki kwenye akili yangu kwa sababu ni wimbo mzuri na napenda kuusikiliza na napenda watu wengine wausikilize pia.
Okay.
Yeah.
Sawa, umetamani pia nawe kumshirikisha siku moja kwenye ngoma yako?
Mimi nilianza kumshirikisha Darassa kabla yeye hajanishirikisha, na nilimshirikisha kwenye wimbo mkubwa sana ambao mpaka sasa sijapata timing yake nzuri. Mara zote huwa namwambia hii kazi yetu hii, lakini kwa sababu yeye ameshanionyesha njia namna gani naweza kufanya, tunawapelekea ulimwenguni very soon, yeah.
Okay. Sawa. Umekuwa ni mwaka mzuri sana kwako na nitegemee mambo makubwa kwenye albamu yako. Tutegemee kuna tour yoyote itafanyika?
Sasa nina Nandy na Billnass kwenye albamu yangu, si kila kitu ninacho. Tegemea kila kitu. Tegemea kila kitu. Yeah, sure.
Okay.
Sawa. Nataka tuzungumzie ngoma namba 1, Pride of You, ngoma ambayo umemshirikisha AliKiba.
Yeah.
Kwanza kufanya kazi na AliKiba ilikuwaje?
Nafikiri AliKiba ana talent kubwa. Mimi naheshimu talent kubwa. Nilisema mwanzo nilikuwa na Billnass hapa, naheshimu, niko na Billnass kwenye albamu yangu kwa sababu naheshimu talent yake. Niko na Nandy kwenye albamu yangu kwa sababu naheshimu talent yake. Niko na Ali kwenye albamu yangu. Kuna watu hawako kwenye albamu yangu bado naheshimu talent zao. Lakini kutokana na moment na hizo nyimbo kuwahitaji. So wimbo na Ali nafikiri hakuna challenge nilizopata za kusema nitahadisia Ali alinisumbua. Amna, tulikuwa tuna vibe, tuna have fun maisha na muziki. Na nyimbo na Ali sio ndo nyimbo kali kuliko nyimbo zote kwenye album zangu, kwenye album yangu. Kuna nyimbo nyingi sana kali, unatakiwa kupata time ya kusikiliza. That's it.
Well,
Okay, sawa. Nimeona kwamba umewapa shavu wasanii wa kawaida. Wengine ambao sio, yani kuna wasanii ambao bado sio wakubwa kihivyo yani kwenye albamu yako.
Wasanii wa kawaida. Na hebu elewesha kwanza wewe.
Yeah.
Toa kwanza hiyo sawa.
Okay.
Hebu tumefanya kazi kwenye album yetu, tumeshirikisha wasanii wenye talents kubwa sana kwenye album yetu.
Wasanii wakubwa wako wengi. Ndio, lakini kuna baadhi ambao hawajulikani sana.
Okay, that's fine.
Aha, kwa nini unafanya hivyo? Unahitaji nini?
Trust, kwa sababu kuna watu hawajulikani sasa hivi, wanajulikana kwa sababu kuna mtu aliwaamini. So kama hakuna mtu ambaye atatokea kumwamini mtu, hata wewe sasa hivi usingekuwa na nafasi ya kutuhoji sisi sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Plani ya CMG ni nini?
Kuhakikisha tunakuweko, tunafanya tunachofanya, tunatembea kwenye njia yetu, tunafika ambako Mungu wetu amepanga kufika.
Okay.
tutegemee siku moja Darassa atakuwa na wasanii kama lebo ambao anawapush.
Chochote kinaweza kutokea. Tegemea vitu vingi kwenye watu kama sisi ambao tunahangaika, tunatafuta. Anything can happen. Na tunao wasanii, tukifika time yake utawasikia.
Okay. Sawa, Nandy na Billnass. Mwaka tunaufungaje 2020?
Tunarudi nyumbani.
Tunaenda Moshi, so Christmas tutakuwa Moshi, na kwa baraka ya kipekee Tutaperform wimbo wa mimi nitaperform nyimbo ambayo nimefanya na Darassa kwa mara ya kwanza Moshi. So naomba ridhaa kwa mwenye nyimbo.
Yo, na Nandy naye inabidi akani bless Moshi, Moshi
Yeah.
Cool.
kwangu pale.
Kwa hiyo watu wa Moshi watapata baraka kubwa sana kupata nafasi ya kuisikia nyimbo ambayo ipo katika albamu kubwa, sio moja, nyimbo mbili manake. Na hizo nyimbo mbili zina wasanii wengi kwa sababu ambao nipo mimi, yupo Ben Pol pia, ambao yupo Nandy, yupo Marioo pia. Kwa hiyo tunaenda Moshi, tunarudi nyumbani tarehe 25 Christmas tunasherehekea na makabila yote ambayo yatakuwa Moshi siku hiyo, lakini Wachaga wenzetu na Wapare itakuwa maalum sana kwao.
Okay, itakuwa ni mwendelezo wa Love Tour.
Ni mwendelezo wa show kali, so na show kali za pamoja. Kwa hiyo ni kama ilivyokuwa Love Tour, lakini Love Tour itaendelea pia. Hii ni ya kurudi nyumbani, kurudisha kwa watu wetu, kwa sababu siku kama Christmas ni siku ambayo kuna bookings nyingi sana na mikoa mingi sana wanatuhitaji, lakini tulichagua Moshi kwa sababu ni sehemu ambayo na historia nayo kubwa. Yeah.
Nandy, tumeona ngoma yako na Alikiba, pia tunaona unatua, si ndio? Hatujamuona Alikiba kwenye show zako unazozunguka nani mikoani. Ni kwa nini labda?
Majukumu. Majukumu kama unavyomuona Alikiba yuko nje ya nchi, anajiandaa na album yake. Kama unaona vitu ni vingi, lakini naamini next year tutakuwa pamoja.
Nenga tour ya Moshi pamoja na imetokea tu kwa sababu inabidi miezi kama hii makabila kama yenu yarudi nyumbani, au ni mpango ambao ulikuwa muda mrefu?
Hamna kitu kinatokea tu, of course kila kitu kinatokea kwa sababu maalum, na kitu kikubwa kama hii tukio la Moshi ni tukio ambalo tumeliarrange mapema sana. Sio tu kwa sababu watu wanarudi nyumbani Moshi, lakini ni sababu Moshi ni mkoa ambao tuna historia nao kubwa. Je, wakati gani tunaweza tukawapa burudani? Mkoa kama Moshi, watu wengi ambao wazaliwa au wakazi wa Moshi wengi wako katika mikoa pia mbalimbali, na Disemba ndo likizo na watu wengi wanakuwa wako Moshi. Kwa hiyo kuipata kwa pamoja ile cream, kwa sababu hatutaki watu wengine wahadisiwe, tunataka watu wote wawepo. Ndio maana nataka kufanya tukio kubwa, lakini katika umati wa watu na mashuhuda wawe wengi zaidi. Yeah.
Okay. Tunaendeleza mila bana, unasema ukirudi nyumbani lazima uwe na kitu cha kushow off.
No, hiyo ni mindset ya mtu mwingine. Unajua kitu kinatokana na unavyokisikia. Mimi naamini sababu kubwa ya Wachaga wengi kurudi nyumbani, kwanza Wachaga wengi kwa sababu pia hawako nyumbani. Kwa hiyo huwezi kurudi nyumbani kama upo nyumbani. Wanarudi nyumbani kwa sababu wapo nyumbani. Wachaga wapo sehemu zote za dunia, wapo katika kutafuta. Kwa hiyo na kama mtu yupo katika utafutaji, hususan kazi ama biashara, muda ambao wanaweza kurudi nyumbani kwao ni likizo. Na tunafahamu watu wote kwamba likizo kubwa ni mwezi wa 12. Kwa hiyo hata watoto wanakuwa wamefunga shule, wanaweza kurudi kwa bibi zao au kwa nyumbani kwao. Watu wazima wanakuwa wamefunga kama ni maduka au nini, wanakuwa watu wako kule, kwa sababu hata Dar es Salaam shughuli nyingi za kiuchumi zinakuwa zimesimama. Kwa hiyo ni muda rasmi ambao watu wanarudi hivyo, lakini pia sisi huwa tunaanza kwanza nyumbani katika uwekezaji, katika nini. Hatuendi kushow, lakini tunaenda kujumuisha ule umoja wetu zaidi. Mimi naweza kukaa na mjomba, shangazi na nani nani nani, tukazungumza kwamba bwana, sasa hivi umekuwa unatakiwa kufanya jambo hili na hili, hujafanya, umefikia wapi, na ni katika kuendeleza ile bond na familia na asili, kwa sababu ndio chimbuko na asili yetu. Yeah.
Unahisi una kikubwa zaidi ambacho mwaka huu kitakuwa tofauti na mwaka jana ulivyoenda?
Of course na kikubwa sana, na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Hakuna kitu kikubwa kama pumzi ambayo niko nayo. Sasa hivi nimepata wasaa wa kuongea na wewe, siko jela, siko hospitali. Ni kitu kikubwa sana. Sidhani kama kuna kitu kingine kikubwa katika hii dunia kama hiki. Kwangu mimi ni kitu ambacho nakishukuru sana kila ninapopata nafasi, na naendelea kumuomba Mungu aendelee kunipa baraka zake kadri atakavyoamua. Yeah.
Mwaka huu tunaenda na wife kabisa.
Of course, yeah.
Okay, sawa. Wazee vipi watakuwepo pia? Baba, mama, nini pia Moshi. Sisi wengine hatutapata nafasi ya kwenda.
Okay, basi utaona tukishamaliza.
So, thank you.